Na huku baadhi ya viongozi wakiendeleza shutuma dhidi ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuhusu matamshi yake ya utoaji wa vitambulisho kwa wakazi wa eneo la kaskazini mashariki na hata kujadiliwa bungeni na wabunge Junet Mohamed na Farah Maalim, baadhi ya viongozi wa eneo la magharibi sasa wamejitokeza kumtetea gavana Natembeya.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi amewataka wakosoaji wa Natembeya kukoma mara moja kumshambulia bila sababu za kimsingi.
Hapa Trans Nzoia wengi wamekuwa wakipiga gavana Natembeya vita. Nimesema ni mtoto wetu, turuhusini, mturuhusu tumkosoe. Msipige Natembeya vita dunia mzima, mara Kimani Ichung'wah Natembeya. Ukienda Junet Mohamed Natembeya. Ukienda deputy hapana. Tunajua ako na makosa, lakini mtupe ruhusa tumrekebishe. Hatuwezi wacha dunia mzima inaongelea mtu mmoja. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Tutamrekebisha.